Cha nne KCSE umeanza rasmi kwenye kaunti ya Turkana, huku hali ya usalama ikiwa imeimarishwa maeneo yanayoshuhudia utovu wa usalama kama vile Turkana Kusini na Turkana Mashariki. Akizungumza wakati wa kufunguliwa kwa kontena ya mtihani katika afisi ya kamishna wa kaunti ya Turkana, kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Thomas Siele amesema usalama umeimarishwa wanafunzi wanapoendelea na mtihani, akitaka wasimamizi wa mtihani kuwa makini na kujiepusha na visa vya udanganyifu. Watahiniwa 1,546 wanafanya mtihani wa KCSE katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, huku wafungwa wanne katika gereza la Lodwar wakifanya mtihani huo.
Today is the last day for KJSEA, and this is the first day for KCSE. I'm happy all the center managers have come and are ready to do the exam. We have just asked the center managers to observe those regulations to the letter, and no irregularity should be seen at all. And I'm happy they are complying and they are adhering to those regulations. Secondly, for special cases, today we have two KJSEA students in the hospital and one KCSE candidate who is in the hospital, Lodwar Rivaro, doing the exam. We also have four prisoners doing the exams in St. Kevin, and we will ensure that they also do the exam in time and without delay. So all the four prisoners, the two candidates from KJSEA and one candidate from one of our school who is doing an exam in the hospital, will do it exam today. That is what is happening today.
Kwingineko, katibu